Taasisi ya ALWADOUD inakuwa ni taasisi ya kwanza kuingia Ghaza, Palestina kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa vita vinavyoendelea kati ya Palestina na Israel. Taasisi ALWADOUD inayoongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami leo tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 imepeleka msaada wa Iftar Swaim, ikiwa ni pamoja na chakula, vinywaji, mavazi na vitu vingine mbalimbali katika kambi za wakimbizi wa vita zilizopo katika mji wa Ghaza, mji ambao umeathirika kwa vita kwa kiasi kikubwa. Athari za vita zimefanya kuathiri hali ya kiuchumi ya nchi ya Palestina kiasi ambacho gharama za maisha zimepanda juu zaidi. Kilo ya sukari ni zaidi ya dola 4 kwa sasa, sawa na shilingi 10,000 ya Tanzania. Hali kadhalika kwa vyakula vingine, hali ni hiyo hiyo. Ghaza ina jumla ya kempu 300 na kila kempu inabeba familia 100, na taasisi ALWADOUD imegawa kwa familia 50, na jumla ya watu waliokuwepo mpaka sasa katika mji wa Ghaza ni watu 35,000. Zoezi ni endelevu na ugawaji wa Iftar Swaim unaendelea. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Palestina. Allah afanyie wepesi hali ya vita inayoendelea iondoke na waendelee na maisha yao kama ilivyo kawaida. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutumie mwezi huu kuombea ndugu zetu ili walau wapate afueni. Mimi ni Ramadhan Jande.
حي على الفلاح.